Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimekuja mbele zako, nataka niongee kwa habari ya ushetani unaoendelea huko Arusha. Nadhani kuna watu wengi mnaona vitu vingi vinatokea Arusha, mpaka watu wengi wanajiuliza, hivi Arusha kuna nini? Kwa nini kuna mambo yanayoonekana yanashangaza sana watu wengi kule? Utaona kwenye taarifa za habari kuna mambo mengi mnasikia matukio, mara Arusha kuna mtu amekatwa kichwa, Arusha kuna haya na yale. Na hapa mmeona kuna taarifa ambayo imeonekana jana kwamba kuna baba ambaye ni mtu mzima alichukua binti yake mdogo tena ambaye ni wa shule ya msingi, akamshawishi huyo baba, akamwingilia mtoto huyo, hatimaye akamwambia kwamba atampa biskuti. Baada ya kuwa amemwingilia hivyo, ikawa kama vile imefunikwa hivyo, lakini mama wa yule mtoto amekuja kuona sasa kwamba mwanaye ameharibiwa, na aliyefanya hivyo ni baba yake mzazi.
Baada ya kumfanyia hivyo, akampa yule mtoto shilingi 500. Yule akamwambia kanunue biskuti.
Mwanaume mmoja anayeishi katika mtaa wa Lolovono kata ya Sokoniwani mkoani Arusha, ambaye imeelezwa kwamba ni daktari, anatuhumiwa kumbaka mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 12 anayesoma katika moja ya shule iliyopo hapa mkoani Arusha darasa la 7, huku mama yake mzazi akieleza kwamba alifanyiwa tukio hilo baada ya kwenda kanisani yeye pamoja na watoto wake, ambapo mtoto huyo anaeleza kwamba alifanyiwa vitendo hivyo na baba yake na kumpa shilingi 500 ya kwenda kununua biskuti ili asitoe taarifa ya kufanyiwa tendo hicho.
Tarehe 19 nilienda kanisani tukamwacha mtoto na baba, ndipo baba akawa amembaka mtoto na sikufanikiwa kujua siku hiyo. Nilikuja kujua mimi tarehe 24 mwezi wa 4 2026. Nilikuwa naona tu mtoto hana amani na nikimwangalia anashtuka na akawa hana ujasiri wa kuniangalia. Akiniangalia anainama. Kwa hiyo nikaanza kumfuatilia. Baadaye ndo siku ya Jumamosi hiyo tarehe 24 jioni saa 12 ndo nikamwambia nataka nimkague, ndo nikamkagua kule chini nikakuta ameharibika, kuna majimaji ya harufu, nikamfuta na alikuwa anabana miguu akisema anapata maumivu. Kwa hiyo nikamwambia hapana, nikachukua tishu nikamfuta, nikamwambia avae nguo zake akae. Akakaa, ndo nikaanza kumhoji na nikamfanyia tabia mbaya, akakataa kabisa kusema. Kwa hiyo nikawa nimetumia nguvu ya kumfinya kwenye mapaja na kumpiga vibao viwili vya nguvu. Ndo akawa anasema ba, amalizi baba. Baadaye nikawa napambana naye sasa, namwambia ni nani? Niambie. Anasema tu ba, alafu analia kwa uchungu sana. Baadaye nikachukua sindano nikawa nimemtisha kama kumchoma kwenye mapaja. Ndo alipoona hivyo ndo akaniambia sasa, akaniambia mama, ngoja nitakwambia, lakini hakusema, akasema tu ba. Akalia tena kwa uchungu akanyamaza. Baadaye nikamwambia naenda nyumbani kuchukua fimbo leo ninakutandika na kucharaza vizuri. Ndo akaniambia mama usiende, ngoja nikuambie. Ndo akanihadisia sasa, akaniambia ni baba siku ya Jumapili ulivyoondoka kwenda kanisani saa 3 nilimuita nikamuuliza, maana mtoto amesema ni baba. Nikamuuliza akakataa katu katu. Jioni tena Jumapili nikaweka kikao cha familia ambaye ni mimi, mtoto, baba na dada wa kazi. Bado baba akakataa katu katu na kutishia, akasema sijui nimvunje mtoto wapi, sijui nimuue wapi.
Hayo mambo wengi Arusha wanayafanya, na sio hayo tu, hata matukio mengi ambayo mmekuwa mnaona watu wamekufa, mara huyu wamekutwa akafanywa hivi, matukio mengi sana mabaya mabaya yanafanyika. Naombeni niweze kuambia, mnaona kuna watu wengi ambao huwa wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Wanapokwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaambiwa kwamba ili mtu aweze kupata fedha sharti aweze labda kutembea na mtoto wake, yani kulala na mtoto wake. Kuna kitu ambacho kiko nyuma. Nadhani wengi mnaona kwamba Arusha kila unapofika mwezi wa 12 huwa baadhi ya watu wengi tu wanafanyaga yale matambiko. Matambiko ambayo unakuta wamezaliwa wanakuta yale mambo yanaendelea. Sasa yale mambo unakuta tangu wadogo wanazaliwa wameshamilikishwa kwenye milango ya mashetani. Kwa hiyo mambo ambayo watakuwa wanayafanya Yatakuwa ni mambo ambayo yamejaa ushetani ndani yake, kwa sababu wameshajiweka kuwa chini ya utawala wa shetani. Tumesikia mara nyingi sana kwamba wazazi wa kiume wametaka kufanya uchafu na watoto wao, mwingine kabaka vitoto vidogo kabisa. Yaani wanapewa masharti ya kishetani ili waweze kupata pesa. Ndugu yangu, nisikilizeni vizuri. Biblia inasema katika ile Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 10, inasema kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Arusha ni watu ambao kwenye eneo linaloitwa pesa hawanaga mchezo kabisa. Baadhi ya watu wako radhi hata kuua mtu kwa ajili ya pesa, na wengi mnaona mpaka mabinti wengi wanaamua kujiuza kabisa kwa sababu ya pesa. Yuko radhi afanye kitu kibaya ili tu apate pesa. Kwa hiyo wengi mnaoona wanaingilia watu watoto wao na kufanya vitu hivyo, wengi wao wana mikataba ya kishetani kabisa. Na unakuta vijana wengi kule bange, wengi wanavuta sana bange kule. Sasa hiyo ni aina ya shetani aliyeshikilia hilo eneo la Arusha. Kwa hiyo sasa ni nini kifanyike? Unajua wengi watu wa Mungu huwa watu, baadhi ya watu wanadharau sana wanaposikia vitu vinavyohusiana na watu wa Mungu. Ndugu yangu nisikilize. Muda ambao tulionao ni mchache sana uliobaki. Kama utaendelea kufanya vitu kama hivyo, ninakwambia baada ya kufa utakuja kulia sana, kwa sababu Mungu huwa hawezi kukuacha hai. Hivi kweli mtu mwenye akili zake timamu anachukua mtoto wake wa kuzaa mwenyewe anamwingilia? Naamini wengi mmeona hapo. Sasa unakuja kukuelewa kwamba kumbe kuna watu ambao bado wamefungwa kwenye kifungo cha shetani. Na hasa siku hizi utasikia kuna vijana wengi wanajiita Gen Z. Hiyo generation, huo ni uzao wa wana wa shetani, hawaambiliki. Sasa hii inaonyesha pia tuko wakati wa mwisho, ambao wakati huu ni vitu vingi sana mtasikia. Mimi nimekuwa nikifuatilia sana kuangalia mambo ambayo Arusha yanaendelea. Yaani mpaka watu wengi wanajiuliza Arusha kuna nini? Arusha kuna shetani ambaye kawanasa sana. Utakuta wamefungwa kwenye vilevi, wamefungwa kwenye ulevi, wamefungwa kwenye bange, wamefungwa kwenye miungu, matambiko, kula visusio. Hivyo ni vyanzo vinavyofanya shetani awe na nguvu katika huo mji wa Arusha. Kwa hiyo watu mweze kuamka na kuacha kila ushetani. Ukipata pesa, hata kama ukipewa dunia nzima ndugu yangu, halafu ukapoteza nafsi yako, utakuwa na faida gani? Uonekana una pesa, lakini baada ya kufa uende motoni, uende kuzimu kuungua. Haina faida. Kwa hiyo bora kumkimbilia tu Yesu uweze kuokolewa na kuweza kupata ushindi wa kutolewa kwenye uchafu huu. Kwa wengi mliokuwa mkijiuliza Arusha kuna nini? Arusha ni shetani aliyejimilikisha hilo eneo. Na ndio maana wengi wanakuwa wana maovu hayo. Yaani mtu anakuwa hana huruma kabisa inapofikia jambo linaloitwa pesa. Akiambiwa tu kuna njia fulani ukifanya unapata pesa, yaani yeye haangalii madhara, yeye anaenda kufanya moja kwa moja. Na sasa wengi ambao wamekuwa wakitaka kufanya uchafu kwa watoto wao, hata kama wakibanwa, wanakuwa hawawezi kukubali kuongea, wanakuwa yani wanakataa kabisa kwa nguvu zote. Tena wanaweza kuonekana kama wanasingiziwa, kumbe ni ukweli mtupu. Hiyo yote tamaa ya pesa. Pesa zinaishia hapa duniani, ila kuna maisha ya milele yanayokuja. Watu wa Arusha, yani mngemtafuta Mungu kama mnavyotafuta pesa, yani mpaka leo nadhani wengi mngemwona Mungu kwa viwango vya juu sana, na wengi mngeingia mbinguni. Lakini yani Ibilisi kawageuzia ile kiu na hamu ya kutafuta hela, ndio mlipaswa kwa nao kumtafuta Mungu. Vijana wanaovuta bange wangekuwa wanamtafuta Mungu kwa nguvu zote kama hivyo, ase Arusha ingekuwa ni mji unaosifika kwamba inawacha Mungu wengi. Lakini kwa bahati mbaya shetani amewashikilia. Lakini ujumbe huu, Mungu anakupenda. Jamani, sasa hivi tuko majira ya mwisho. Sio muda Yesu atakuja kuchukua watu wake. Akukuta unalawiti watoto wako kama hivyo.
Akukute unavuta bange bado ndugu yangu, akukute bado unafanya mauaji bado. Sehemu nyingine nikasikia kijana mmoja maskini kanunua zake viatu vizuri na nguo nzuri, eti wakamuua kisa tu nguo. Ndio uone jinsi ambavyo shetani asivyo na huruma. Ni wakati wa mwisho. Halafu wengi sio wanadamu, wengi unakuta ni mapepo katika fomu za kibinadamu. Kwa watu tusiwe tunaiga, tumeona mtu fulani kafanyiwa hiki na wewe unaanza kuingiwa na ile roho. Wengi sio wanadamu. Kwa hiyo kuweni makini sana. Huu ni wakati wa kumwishia Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Mimi nimewaambia, na Mungu wa mbinguni atakusaidia kuweza kumfuata Mungu. Mnajua anakopatikana, mnaelewa. Wahubiri tumeshahubiri vya kutosha, kila siku mnasikia. Tena hata wengi mkiwa kwenye mitandao mkiona jumbe za Mungu mnazipuuza, mnapita, mtakwenda kuhukumiwa.